Ni wiki ya tatu sasa tangu mgomo wa walimu ulipoanza, maandamano na mikutano ya hadhara ya walimu yakishuhudiwa. Lakini tume ya kuajiri walimu nchini TSC inasema kuwa walimu watavuna mgomo, kwani mishahara ya mwezi huu ni kwa wale waliokuwa kazini pekee.
The process number 3 of preparing the September payroll has begun, and the details of teachers who have been performing their teaching and administrative duties have been captured. These teachers will receive their pay in full. But as I indicated on 5th of September 2015, it will no longer be possible to pay teachers who miss work and are not going to earn a salary. No work, no pay.
Kukwaruza kidonda cha walimu, TSC inasema kuwa walimu ambao hawatakuwa wameripoti kazini kufikia siku ya Ijumaa watafutwa kazi na majina yao kuondolewa kwenye sajili zake. Wakati huo huo, wabunge Kabando wa Kabando wa Mukurweini, Joseph Gitari wa Kirinyaga Kati na Samuel Moroto wa Kapenguria wamemwandikia kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale wakimwomba kumshinikiza spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kuitisha kikao cha bunge ili kutafuta suluhu ya mgomo wa walimu.
Urge all the concerned parties to moderate positions as a lasting solution is being processed through this dialogue module.
In fact, there was a statement made by our speaker yesterday, because he was saying, now that the court has, the law has said this, that's the court, that's judiciary. Now what are we discussing? But you see, now this is the house that can tie or untie everything.
Mjini Eldoret, walimu waliendelea na maandamano wakitishia kufunga shule za kibinafsi zinazoendelea na masomo kuanzia Jumanne, na pia wakimkashifu naibu wa rais William Ruto kwa matamshi yake kuwa serikali haina pesa za kuwapa walimu nyongeza ya mishahara.
How can you double speak, my brother? Contradicting yourself. How do we trust you to be the next president of this honorable country?
Walimu hao wamesema kuwa serikali ya Jubilee imefeli kutii sheria na mahakama. Chris Oyer, QTV.